Ananitishia atanifukuza shule au atanichoma kisu.
Ni msichana mdogo wa darasa la saba tu aliyesheheni ndoto licha ya kuwapoteza wazazi miaka kadhaa iliyopita.
Nilikuwa natamani niwe nesi au mwalimu.
Iliandikwa, waacheni watoto wadogo waje kwangu, lakini kumbe vipotoshi wana tafsiri zao za siri.
Kuna wanafunzi na wenyewe waliniambia kwamba huyo mwalimu anawaita kwake, akiwaita kwake anawaambia walale naye au anawaambia wakiwa naye watafurahi kwenye maisha yao. Siku nyingine alikuwa ananibakiza shuleni, anaacha wanafunzi wote wanaondoka, akimaliza anaingia ofisini, ofisini anafunga milango.
Anayetajwa hapa ni mwalimu mkuu wa shule ya msingi Kilimo, Charles Maige.
Nilimpelekea mtoto nikamkabidhi mwanafunzi wangu huyo hapa, penye shida yoyote, akiwa na shida niambie, mimi ndo mama yake mdogo ndo ninayemlea. Akasema sawa, haina shida.
Lakini haja za mwili zikaizidi nguvu akili.
Siku ya Jumamosi mwalimu akaja akaniambia, chukua hela unifuatie dukani Supaguru. Nilivyofika kwake akanivuta mkono, akafunga milango na akaanza kupiga mziki kwa sauti. Akamaliza akasema, ukienda kusema popote nitakufukuza shule. Au hapo akanionyesha na kisu kilikuwa pale kwenye meza.
Wanasema siri ya tendo la sirini ni muda.
Nikamwona yuko tofauti, anakaa amenyongonyea na wakati sio kawaida yake. Walivyompima ndo akaniambia ana mimba.
Jitihada za mwalimu na washirika wake kufunika kombe sio siri tena.
Baada ya muda mrefu mwalimu kuwa anamsumbua Restuta, alimpigia simu akaniambia, mimi niko chini ya miguu yenu, naomba mnisaidie kunilindia heshima ya kazi yangu, niko tayari kutoa hela yoyote mtakayohitaji.
Mkuu wa wilaya Paul Chacha anafika shuleni kwa kikao cha dharura.
Na hawa wengine wawili wanamtuhumu tena mwalimu huyo huyo kwamba aliniita ofisini akawa ananishikashika maziwa. Wanamtuhumu yeye mwalimu mkuu. Aliniita ofisini ananishika, ananiambia mchumba wangu, ukinikataa mimi utapata shida. Hivi unapataje tamaa ya kumtamani mtoto wako unayemfundisha darasani?
Mwisho wa kikao ni korokoroni kwa waliojaribu kupindisha ukweli.
OCD ukitoka uondoke na mwenyekiti huyu. Mwenyekiti huyu anaenda kunegotiate na mzazi wa mtoto huyu aliyepewa mimba. Aliyewafikisha hapo balozi, umkamate na balozi huyu. Mwalimu Komba anakakuta haka katoto haka. Baada akasaidie, anasema wewe unampa mwalimu mkuu, sisi tunatukataa. Kamata na huyo mwalimu. Na OCS ulitaka kujichanganya kidogo, lakini usije ukarudia upuzi wa namna hiyo.
Innocent Alois, Azam News Mwanza.
Azam TV, burudani kwa wote.